Unatusi beshte yako juu ya dem.
No, yeah, just shut the fuck up, my nigga.
Mhm.
Shut the fuck up. Sahi you're not important. No. My relationship is.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, vile mnaona hapa niko na mbogi ya Mamanzi. Manzi wa Mombasa, mambo?
Poa, niambie.
Niko poa, imekuwa kitambo.
Ni kweli mambo yashabadilika kweli.
Naona uko na mgeni hapa.
Sio mgeni, huyu ni mpenzi wangu.
Aha. Bansi, mambo?
Poa.
Okay, hebu before tuendelee sasa Jude.
Ati umeniita?
Manzi wa Meru.
Thank you. Niko poa.
Uko sawa?
Niko fresh.
Hey, me it's been a minute tangu tupatane sisi wote, but nilisikia uko na news important yenye ulikuwa unataka dunia ijue.
Yeah, mafans wangu wote ambao huwa wananiangalia, naweza taka wajue like for me we official dating na Bansi.
We na Bansi.
Yeah, mimi maisha wanaume naona kama imekuwa, yani yamekuwa magumu, ushapata. Mwanzo Obidan, Obidan, Obidan. Mambo yake hata hayaeleweki. Yeye mwenyewe kwa malaya kila wakati unapata ako mara ako na JB, no, Lady B. Mara Lady B, mara ako na huyu mwanaume mwanamke, mara sijui ako na nani. Ah, mimi sasa kia Mungu nikachoka akili ikajaa, nikaona afadhali nibadilishe gender.
Bansi.
Eh?
Wewe ndio ulimkatia ama what happened between you two?
Mi ndio nilimkatia. Yeah, so
What did you see in her yenye ilikubamba hivyo?
damn. Okay, like for the first time niliona manzi pale KNT. Nilibambika. Actually we did a video. Nilimu approach like ile nikafikiria unajua vile maselebu kuwa watakusnob nini. But for her she was so welcoming. No. From that time I was like, okay, she might be the one.
But hiyo time bado alikuwa kwa Obidan.
Azi, hata hiyo story ya Obidan ilikuwa imefikia bado.
Oh, okay.
So tulipatana before hata hiyo story yote iendelee.
Oh.
And I was like, okay, I was patient pia vile hiyo story ilianza. I was like, okay, acha nipatie time nione vile itakuwa. And now here we are.
Here we are.
Yeah.
We manzi wa Meru, unaona aje hiyo situation? What do you think?
I'm astonished.
You can story.
Yo what? Nigga, yo. Nigga, yo what? Yo.
Shangae na hiyo kizungu yangu. Nilienda group of school. Oh.
I understand when na Bansi ni mabeshte, right?
Yeah. Yeah.
Na wewe na manzi wa Mombasa pia ni mabeshte.
Oh.
Nakupenda tu bro.
But sioni maisha hapa.
Huh?
Eh.
Ah, kwani ushaanza chuki nakwambia ndugu yangu.
Lakini tukiogopa tu Mungu, hakuna maisha.
So hauoni kama watalast ama?
Kitu ya kwanza, by the way, sijui kama wana clout chase ama ni ukweli juu mie by the way sioni maisha hapa. Hata tu wamekuwa mabest for the longest time.
What do you Whoa, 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 whoa.
Hapa tunasikia juzi huku kwa mtandao. Basi kwanza ni mtu alinitumia screenshot ya YouTube video. Mimi ni nani? Nikakimbia huko ati they are dating wakiwa wamelaliana pale kwa kitanda and I'm like, bitch. Kwani tulianza lini kudate?
Okay, like bro, yo. Yo, bro, like cheki. Put some respect, unaona? Put some respect. Haujui kwenye hata hii safari imeanza. Tunaweza kuwa mabest and it imaanisha I have to tell you everything. Unaona? So ukishinda kusema hapa sijui ati hakuna maisha manzi. Sikuwa tuna respect ya mdomo.
So una feel aje? Jude clearly hakusupport.
Mi hanitishi, ushapata. Mi tena hanibabaishi. Mwanzo si yeye ambaye nampenda, nampenda Bansi. Ushapata? Na Bansi ndo mpenzi wangu kabisa. Tunapendana. Sasa yeye hapo alipo atafute mchumba wa kumdinya nyuma.
We Jude.
Wa kumpa nyuma. Akitaka kupeana firwa ndugu yangu, firwa nyuma.
Mwanzo kabisa.
Acha mambo mengi, tuache sisi.
Baby, baby, relax.
Ah, ashaanza kuniudhi lakini.
Nini, so relax.
So hii mapenzi yenu mnaona like itaendelea hivyo ama mtakosana, na mkikosana what happens? Mtarudi huku side ingine?
Wajua before tuje hapa tuambie kila mtu tulikuwa tushaamua. Mapenzi tushaanza, tulianza kitambo, ushapata? Hapo tulikutana, tukapendana, tukaangaliana, tukapimana, kujuana juana. Hapo ndo tuliamua tunaweza weka official. Nikamwambia, nikaongelesha Bansi, nikamwambia tunapendana sana kweli. Tunaweza weka official public. Ndio usije ukanicheza ama sije nikakucheza. Akaniambia haina shida, mimi nakupenda sawa, wewe twende nalo. Ah, mimi nikasema sawa, nitampa mahaba ya kipwani. Mwache Juda ang'ang'ane na wabara huku na Bigiji ambayo imeisha utamu tayari.
Hey Jude, unaingililiwa hapa. But hebu nikuulize ni nini especially, so of course wewe umesema ulimkatia, but wewe ni nini uliona kwa Bansi yenye ilikubamba ukampenda?
Bro. Yep.
Bansi ana sura nzuri. Ni mromantic. Ai, kuna mambo mengi hata yenyewe sijui kama nitasema vipi mwanzo.
Ako sawa. Yaani kila mahali ananifanya nahisi mwanamke ndiye. Yaani nahisi, yaani anafanya mpaka nashusha, ushapata? Nashusha maradufu. Sasa mimi niko sawa tu. Baraka nishusha, mimi niko sawa.
Jude.
Lakini yeye anapenda wanaume bado. So mi naweza advise Bansi ana take the wrong path. Yeah.
Sasa nani ndiye ata heartbreak mwingine according to you?
Ah, huyu nashinda by the way. In the first place nashinda walipendanaje by the way. By the way, I'm still wondering.
Angalia. Angalia, usije ukaniingilia ndugu yangu, sawa? Usije ukaniingilia mwenyewe huna mtu. Ama umefirwa nyuma ukatosheka.
Acha usijaribu, usijaribu. Don't you dare.
Sijaribu nini? Shimo kwa kubwa tayari hata bado unataka basi akutie vidole.
Don't you dare.
Ama unataka kufanya nini?
Ah.
Ah, yoka basi utiwe sasa hivi mwangalie.
We, manzi wa Mombasa. So wewe
Mbona anataka kuniharibia wakati mwenyewe hata mwenyewe hana mtu.
Kuna kitu.
Ameacha acha hata bidii mwenyewe hakutaki. Au mwenyewe tafuta, jishughulisha ndugu yangu. Ushapata tafuta mwanamke.
hebu tusikie. Wewe Obidan na wewe relationship yenu imeendelea aje?
Ah, sisi tunakulanaga tu.
So mko okay?
Eh.
Ngoja ngoja ngoja. Kwa hivyo wewe mwenyewe unatumika tu kama chombo cha kutumika, kama tishu.
Bora nishushe.
Ati bora ushushe.
Bora nisikie poa.
We.
Kwa hivyo wewe unapeana tu bora usikie vizuri.
Eh. Eh.
Basi uza hichi kidude, uza nyuma, uza matako ndugu yangu.
So let me ask you guys. So Bansi, wewe umeplan aje hii relationship yenu moving forward?
Na si nitakuita. Ah, hawezi maliza mwezi moja. Leo ni date 22nd.
Bro, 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 bro. Bro, uko na mdomo, situlie.
23rd, 25th, 26th, 27th, 30th, date 1st July.
Ona cheki huyu jamaa. Bro, si uko na mdomo, situlie.
Nitakuita matangazo. Halo, halo.
Unakuwa na mdomo bro.
Wamekosana.
Utakosana.
Hawa watakosana by the way.
Bro, uko na mdomo.
Hawa hawana maisha.
Shida yako ni gani bro?
Hakuna maisha hapa.
Cheki na kurespect ka besh, lakini sasa it's unaenda far. Unaona? Cheki bro. Ona Morio. Leo hata wewe ni best. Cheki bro. Tuheshimiane, unaona? Tuheshimiane man bro. Mimi sijai kuja kukuingililia uko na Obidan, sawa? Ama huyo msee anaitangwa nani hata simjui. Huyo fala wako. Sijai kuingilia na yeye.
Kwa hivyo ana mafala kadhaa eh?
Umesikia? Huyo fala wako Obidan mimi sijai kuingililia. Ushaisikia nikiongea kitu mbaya kukuhusu?
Utaongeaje sasa na ikuhusu?
Sasa mbona ina kwa nini?
Mi hapa inanihusu. This is usering me.
So you're not
It's using me. I'm husiad.
Kwa nini hapa inakuhusu?
This guy is stupid, man. This guy is stupid.
Uh-uh.
What the fuck, nigga?
I'm concerned because
So una wait, Bansi.
Just shut the fuck up, my nigga.
Bansi unatusi beshte yako juu ya dem.
No, yeah, just shut the fuck up, my nigga. Shut the fuck up. Sahi you're not important. Unaona? My relationship is. Tupeane tu hizo heshima kidogo. Unajua? Yaani best yangu lakini kuna limit. Ongea
So
sitaki hiyo limit.
vibaya sana hapa nitakupiga kindevu usikie vizuri.
Nipiga, lakini it's good niongee fact.
Fact gani? Unajua nini wewe?
Hapa hakuna maisha.
Unajua nini kuhusu mapenzi?
Hakuna.
Cheki haka msee.
Hapa hakuna mapenzi.
Angalia, ama ni vile tulia ndugu yangu.
Huyu kwanza ako na
hebu kidogo tu nini tuongee
Ngoja
mabwana, ako na
polepole.
hapana, shakwambia nina
mabwana, ako na mabwana.
Nani huyo?
Ako na mabwana wengi sana.
mabwana sawa. Huyu mwenyewe nilikuwa na mdate, ushapata. Yeye mwenyewe hasimami, amezoea kutiwa nyuma. Hata una maana, mwangalie.
Hebu ngoja before hata tuende hapo. Hebu Jude nikuulize, wewe unasikia vibaya juu hao wana date ama it's like uko na
Aha, ana wivu.
Ah, sisikii vibaya.
wivu?
Sisikii vibaya in the first place because nasikia vibaya aje sasa na tusaidiane. Tunasaidianaje by the in the first place? Ni vile sasa nataka kumsaidia atoke kwa shimo.
Exactly. Tembea. Kama hatusaidiani tembea. Kama hatusaidiani tembea. Sitaki usaidizi wako.
Atoke kwa shimo.
Sitaki unisaidie.
Nataka atoke kwa shimo.
Bro, sitaki
Ako kwa shimo kubwa
Aya basi.
unisaidie, sawa?
sana.
Sitaki unisaidie, sawa?
Aya sawa basi, wewe mwenyewe hapa huku mbele ni hivi, kadogo hivi.
Ah ah.
Hakasimami, yani kanaka hivi hivi. Mwangalia tena haya.
Sasa ni mstupid.
Mwenyewe umeweza kutiwa nyuma alafu unasema nini?
Wewe rudi Meru bro.
Mwenyewe nimepaka mafuta mpaka nyuma ndo nikutietie nyuma mimi mwenyewe tukishina wewe. Sasa ushaanza kusema sijui nyoko nyoko.
Kwa nini unamuingililia tena?
Wivu acha.
Si hizi vitu tuliongea kitambo.
Mwanzo wa mwenyewe angalia, hii ilikuwa yangu mimi na yeye wakati tulikuwa tuna date, ushapata. Yeye mwenyewe ameleta hapa hapa na anatia wivu, anasema sijui basi hawawezani na mwanzo Mombasa. Lakini acha kwambia ndugu yangu, wewe mwenyewe ukweli useme na watoto sikizeni ya kwamba Jude hasimami. Sehemu zake za mbele hazifanyi kazi. Anafanywa nyuma huyu. Tahara nakwambia ndugu yangu.
Jude.
Aha. Wacha tu nimsikize because tutakuwa hapa tukipiga party. Unajua itakuwa party. Wow. Joining us. Nimeachika.
So hata
Unakuwaga fala fulani wala so huyu msana kwa wewe rudi Meru bro.
Ah.
hebu niwaulize, so wewe huyo wakiachana, huyo atakuja bado kwako kukulilia?
Nimeachika. Aha. Atakuja.
Ngoja kwambie Kurudia.
Ana ah. Atakuja imagine. Ah.
Nakwambia siwezi. Yaani nirudi hapa mimi mwenyewe hajawahi nitia nikasikia kama mwanaume ameingia.
Si hata hivyo, si basi yani, si yani beshte yako, so utakuja kumlilia kama beshte, umwambie oh nimeachwa, oh nini.
Ah, akiniomba mawaidha. Nimpe baba mwingine hapa kwa hapo wa 8 years.
Huyo mbaba ambaye alikutia nyuma ukasema ulikimbia ama yupi?
Nitampea, sitasikia vibaya, nitampea baba mwingine hapo.
Yule mbaba basi yeye mwenyewe huyu hawakuwezana, alimtia nyuma huyo alitoroka.
Akufe haraka haraka amwachie vitu.
Alimwacha mavi.
Angel, sababu mnaambiwa what to think of this because it's going to be crazy. So tutangoja tuone if the relationship is legit na kama watakaa for long ama kutaendaje. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.